Kampuni ya Mihan Gas imesema imejipanga kufanya uwekezaji mkubwa kwenye nishati ya gesi kwa ajili ya kupikia, kuchemshia na kuendeshea mitambo, ambapo zaidi ya familia milioni 1.6 hapa nchini zinatarajiwa kunufaika. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Uwekezaji huo mkubwa unafanyika katika maeneo ya uhifadhi, usambazaji na uwezeshaji wananchi kutumia gesi ya Mihan, hatua ambayo kwa kiasi kikubwa italinda na kuhifadhi misitu. Mkurugenzi wa kampuni ya Mihan Gesi, Hamisi Ramadhani, amesisitiza kwamba uwekezaji huo mkubwa unaofanywa na kampuni hiyo utakuwa na manufaa makubwa kwa sababu utawafikia Watanzania wote.
Tunatekeleza mradi wa pili unaoendana na ule wa kwanza kupanua depot kwa kuweka hifadhi na mitambo ya kujazia gesi kwenye mikoa, miji yote mikuu ya mikoa ya Tanzania. Naposema miji mikuu ya mikoa ni pamoja na miji ya Sumbawanga, Njombe, Kigoma, Bukoba, miji yote ambayo ni mikubwa kwa Tanzania hii.
Uwekezaji huo wa Mihan Gas ni kuunga mkono sera ya serikali ya kuongeza ajira kwa vijana pamoja na kupambana na uharibifu wa mazingira.
Kwa hiyo tunawahimiza Watanzania, nchi hii inaendelea, miradi hii inakuja kwa ajili yao na waweze sasa kufaidi matunda ya maendeleo, na ili waweze kuyafaidi matunda ya maendeleo ni vizuri sana wakahakikisha kwamba wanaanza matumizi ya gesi.
Aidha, kampuni ya Mihan Gas imeishukuru serikali kupitia taasisi zake za Wakala wa Nishati Vijijini REA, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC na Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA kwa ushirikiano wake katika uwekezaji huo. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.